Ukweli mgumu kuhusu uongozi. Kuongoza sio sifa, sio sifa kuwa kiongozi. Kuongoza ni kubeba majukumu, na majukumu hayo yanahusu kusimamia watu na vitu kulingana na sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ili hatimaye haki itendeke na matokeo yaliyokusudiwa yapatikane. Hata hivyo, sio swala rahisi hata kidogo. Linahitaji sana neema ya Mungu ambayo nayo bado haiondoi wajibu wa kiongozi. Lakini ni rahisi kiasi gani kufanya vitu na watu kufuata kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa? Ni hakika nafahamu kuwa ni rahisi kwa vitu, ila sio rahisi kwa watu. Sio rahisi kwa watu walioumbwa kwa utashi wa kupima na kufanya maamuzi. Kazi ya kiongozi huwa na ugumu pale ambapo wale anaowaongoza wanakuwa kinyume naye, yaani hawako tayari kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Naam, ingekuwa ni shule ya msingi ama sekondari, mwanafunzi angeweza kusikiliza na kutii kwa kutumia hata fimbo, na ingekuwa ni kazini, bosi angeweza kumpa adhabu mfanyakazi wake, pengine ya kumpunguzia mshahara au kumtishia kumfukuza kazi ili tu apate utii kutoka kwake. Lakini vipi sasa kwa mtu au watu ambao hauwalishi wala hauwanyweshi na wala hauwaviki? Ni nini utafanya ili wakutii? Hakika tukipata jibu la hapa, tutakuwa tumefumbua fumbo kubwa linalohusu maana ya uongozi. Uongozi ni ushawishi. Kuongoza ni kushawishi. Yule atakayeweza kuwashawishi watu wakaachana na misimamo yao na kukubaliana na hoja zake, hivyo kuwa tayari kufuata maono yake, basi huyo ni kiongozi. Sasa ukitaka kuwa kiongozi, lazima ujipange. Uongozi sio udikteta, uongozi sio ubabe, uongozi ni ushawishi. La sivyo utaishia kutukanwa na kupondwa mawe tu, pengine watu watakuhofia tu badala ya kufurahia uongozi wako na kuwa na utii wa kweli utokao moyoni. Lakini utakuwa mwenye ushawishi na mwenye kuteka usikivu wa watu ikiwa unagusa mahitaji walionayo. Uongozi si kwa kusudi la ubinafsi, hilo litambue tangu sasa. Ni kwa kusudi na kwa maslahi ya wale unaowaongoza. Watu watakuwa tayari kukufuata ikiwa wewe kama kiongozi wao utatangulia mbele yao na kuwapitisha kwenye njia salama. Lakini tofauti na hapo, uongozi ni mgumu. Ikiwa utakuwa na uelewa na uwezo mkubwa zaidi ya wale unaowaongoza, hivyo ukaweza kutatua changamoto zao, ni hakika utapata usikivu wao. Wakiwapo viongozi watano wanaogusa maslahi ya wanajamii kwa 70%, kisha akatokea kiongozi mmoja anayegusa maslahi yao kwa 75%, ni hakika atapata usikivu wao. Maana ya hii ni kuwa kiongozi anapaswa kuwa ni mtu wa kujiongeza na kwenda hatua ya ziada. Ikiwa wengine wanafanya kwa kubahatisha, kiongozi ulipaswa kuonyesha nafasi ulionayo sio kwa bahati mbaya, ni hakika ilikustahili. Onesha kuwa ilikustahili. Na wakati ambapo wengine wanaona leo tu, kiongozi unapaswa kuona kesho na kuwa tayari kutoa dira kwa wengine. Zaidi sana, unahitaji kuwa mwenye kulenga pale penye lengo. Lenga pale hadi litimie, usiwe mtu wa kukata tamaa. Kiongozi, kuwa hodari, kuwa jasiri, kuwa shujaa. Mweke Mungu mbele na utembee katika misingi ya Mungu. Hakikisha unaisimamia haki. Hii ni AwuuTV, Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.